Mwinjilisti alinishirikisha kwamba kuna huduma hapa, lakini mwinjilisti akaniambia hii huduma ni huduma tu ya maombi, sio huduma ya kuhamia nyumba au sijui kuweka nyumba wakfu. Mwinjilisti aliniambia kwamba kwa maelezo aliyoyapata kutoka kwa viongozi wake, kwa maana ya mzee kiongozi, ni huduma tu ya sala, lakini huduma rasmi ya kuhamia nyumba ni siku nyingine, ambayo nafikiri ni tarehe 26 kama alivyosema Edu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa misingi hiyo basi tunafanya tu sala, na ni jambo la hekima sana familia wameona, kwa sababu wangeweza tu kuchukulia simple simple, lakini hakuna kitu ambacho wamekichukulia kwa urahisi. Najua tumekuja kuomba hapa nafikiri sio chini ya mara tatu. Kwa hiyo familia imemtanguliza Mungu kwa asilimia kubwa sana katika matukio yote ya ujenzi wa nyumba hii. Na hatimaye leo tena tuko hapa na tutakuja tena. Kwa hiyo katika hili tutoe pongezi kubwa sana kwa Mama Beni, kwa Edu na kwa maana ya hawa ambao ndio wamekuwa waangalizi wa karibu hapa, lakini kwa Ima, kwa Beni na ndugu zao wote, kwa maana ya kina Neema, Omega, kila mtu, familia kwa ujumla. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndio pongezi kubwa zaidi kwa mzee wetu hapo, mzee Lekoko, nafikiri ndo tunaweza tukasema sijui ndo mzee, sijui mtakuwa mnamuita jina gani kwa kwenu Kimasai, sijui si Kichaga tunahitaji pia, maana sasa mimi nakuwa kama chotara chotara. Lakini nafikiri kama mzee mzee hivi kidogo wa huko. Nafikiri mzee Lekoko na Mekweti hapo ndo wazee wazee. Aisee, nikapigwa faini ya mbuzi hapa. Iko Kingunge hapo. Babu usije ukanipiga faini ya mbuzi bana. Basi wazee wangu wote na kwa maana ya mzee mkongwe hapa na mmempa heshima yake. Alafu sasa ndio wafuate wengine sasa, kwa sababu siwajui sije nikakosea tena, lakini sema kwa ujumla tu mzee kama mzee mkuu kwenye hii jamii, kwenye hii familia, lakini na wazee wengine wote kwa maana ya mzee Lekoko, mzee Mekweti, mzee wetu pale Samuel. Wewe ni mtoto eh? Ah, ndio maana bado mashavu yako yanateleza teleza. Basi nawapeni hongera kwa sababu unajua hii familia ni Mama Beni yuko hapa na watoto wake. Kwa hiyo akipata kampani yenu ninyi kama wazee inaleta faraja. Na tunajua mmekuwa pamoja naye katika kila hali. Nakumbuka kuna ile tulienda kwa Edu, ni wewe ulinipigia simu sijui na neno akaniambia tuombe ndio tunaenda kuchukua mwali. Nilienda vizuri, mshikamana. Napata neema na ka connection kidogo na hii familia. Kwa hivyo safari mnavyofanya nakuwa napata taarifa ambayo zinanipa kuona kwamba mna umoja na mmemjali Mama Beni na kumshika vizuri. Mungu awabariki. Basi neno la Mungu ni kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea, nasoma kwa msaada wa Mungu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi ni mjakazi wako, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa alipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, na hayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nisukumwa nisome hili neno, Roho wa Mungu amenisukuma nisome hili neno hapa. Liwe sehemu pia ya kututia moyo sisi sote na kutufundisha kitu kwamba kuna mapito tunapita kwenye maisha ambayo saa nyingine yanaweza kaa kama yanavunja moyo, yanakatisha tamaa. Na mara nyingine mtu unaweza ukajiona kama una bahati mbaya au una mkosi katika dunia. Lakini kitu cha ajabu sana tunachotafuta ni kufuatilia Biblia, unakuta hakuna jaribu wala hakuna jambo gumu ambalo mwanadamu atapitia ambalo halina reference yake kwenye neno la Mungu, ambalo hakuna mtu aliwahi kupita hapo akavuka. Huyu mama alikuwa ni mama mjane. Alikuwa amekata tamaa kwa sababu mume wake alipokufa alimwachia deni kubwa sana. Na ile deni ilikuwa halilipiki. Na ilikuwa inamgharimu watoto wake. Lakini siku ya siku muujiza wa Mungu ukamtokea. Akakutana na mtumishi hapo akamweleza. Na yule mtumishi alipompa maelekezo akayafuata, akajikuta amepata hela ya kulipa deni, akapata na mtaji wa maisha. Mara nyingi Mama Beni amekuwa rafiki yangu. Kuna mambo mengi sana ambayo Mama Beni amekuwa akinishirikisha, lakini ambayo nimeyashika sana ni michakato ya kuomba. Unajua, kuna saa naongea na Mama Beni, alafu nikirudi nyumbani nashindwa kulala, nasema, sasa mbona mimi ni mchungaji alafu siombi? Yaani najikuta kwamba mimi ni mchungaji alafu kuna viwango vya maombi waumini wamenipita. Kwa hiyo kinanipa shida, kinaniambia sasa kama muumini anaomba hivi alafu wewe ni mchungaji, unatakiwa uombe ya kwako, uombe na ya kwao. Unalalaje? Kwa hiyo najikuta yani siku mbili tatu hapo najikuta nakaza na kuomba kwa sababu ya shuhuda ambazo nilikuwa nazipokea kwa Mama Beni hapo. Ananieleza jinsi ambavyo mara nyingine anapanda mlimani kule kuomba, nasukumwa kuyasema haya, japokuwa ni mazungumzo yangu mimi na yeye, lakini nayasema kama sehemu ya kutujenga kwa sababu pia hayana ubaya. Lakini Mama Beni alikuwa anashuhudia mambo mengi, anaenda kuomba, anaomba, anaomba, anaomba. Na saa nyingine anakushuhudia, anakupa ushuhuda. Sasa ushuhuda wenyewe ukiupima unaona, mbona ushuhuda uendani na haya maombi aliyoomba? Unakuta anakushuhudia kitu kidogo. Yaani Mungu amefanya hichi. Lakini ukiangalia hicho kitu anasema Mungu amefanya ni kidogo sana ukilinganisha na story anayokupa ya maombi aliyoomba. Lakini anakuhadithia kwa furaha nini. Sasa kila nilivyokuwa nafuatilia kazi inayoendelea hapa na kwa kiwango kidogo ninachoifahamu hii familia, ninaona nguvu ya maombi kama mtu ukiomba usipokata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajibu. Na saa nyingine unaingiwa na tamaa, unasema hey, yaani pale nyumbani ningepata mtu anayeomba hivi, kuna wepesi ungetokea. Wapendwa watu wa Mungu, kwa haya maneno napenda tu kwamba ni mimi binafsi kwa imani yangu ilionayo na kwa Mungu ninayemfahamu, mimi najua hichi kilichotuweka hapa na hii nyumba na nini sio jambo limetokea tu, wala hakuna jitihada za Mungu. Mimi naamini hakuna jitihada za mwanadamu. Naamini ni wakati wa Mungu wa kujibu machozi ya watu waliolia muda mrefu. Na Mungu anaamua akutendee kabla hujafa, uone matokeo ya nguvu yako uliyoiwekeza kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninasukumwa kusema kwamba kama familia tunala kujifunza, wamama tunala kujifunza, sisi tulioko hapa tunala kujifunza. Kama Biblia inavyosema, imetupaswa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Imeandikwa kwenye Luka 18. Na wasi sana tusikateni tamaa, tuombe sana. Tuombe, tutoe sadaka. Njia nzuri ya kuomba ni kutoa sadaka. Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo, lakini toa sadaka. Pale ambapo unaona nguvu ya kuomba ni ndogo, toa sadaka. Toa sadaka nyingi mpaka zile zinazokuumiza, zinazokuletea uchungu. Toa, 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 toa. Miaka itaenda, miaka itaenda.
Lakini Mungu kama ambavyo ameikumbuka hii familia, saa yako ikifika pia Mungu anakukumbuka kama alivyomkumbuka pia huyu mwanamke mjane ambaye alikuwa hana njia ya kulipa deni lake. Bwana Yesu apewe sifa. Na misingi hiyo basi, baraka hizi msingi wake naamini ni maombi, na niwasihi sana familia muendelee kushikamana kipekee kwa maanake Edu na kaka zake na dada zake, fikishiane ujumbe. Ndio maana nitamani muwe hapa wote, jinsi ambavyo mmeshikamana katika nyakati zote tangu utoto wenu. Mungu awape neema pia muendelee kushikamana kwa kiwango hicho hicho, na hizi baraka zizae baraka nyingine zisiwafarakanishe, maana baraka nazo ni kipengele, zina changamoto zake. Na ushauri wa kichungaji, semeni baba mchungaji anaongea. Ushauri wa kichungaji kwa mama Beni. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa analalamika sana, anamlalamikia mama yake, anasema bwana mama sasa hivi hataki kutusikiliza. Sasa mama yao anaitwa sijui Mama Jamila. Anasema mama sasa hivi hata ukimsalimia anasema usinisalimie Mama Jamila, sema shikamoo Mama Adela. Sasa Adela ni mtoto wake wa mwisho. Yule mtoto amepata hela, anamtunza mama vizuri. Kwani mama anataka kuelewa tena kwamba kuna watoto wengine? Hataki hata aitwe tena ile jina la mtoto wake wa kwanza. Anasema niiteni jina la yule mtoto wa mwisho ni. Sasa ile story kwa naisikiza ilinichekesha, lakini ilinipa funzo kwamba mama ameshabadilisha hata jina, yani hataki ile jina alilozoea kila siku anaitwa Mama Godi. Anataka sasa hivi aitwe jina la yule mtoto wa mwisho yule ambaye anamtunza, anampa hela na nini. Anasema niiteni mimi Mama Adela bwana. Huyo mtoto huyo ni kichaa, achane naye. Sasa na mimi ninatoa ushauri wangu wa kichungaji hapo umekaa kiutani utani kidogo. Lakini Mama Beni usije ukatoka kwenye mstari. Usije ukatoka kwenye mstari macho yako yakasahau wale vifaranga wengine, afu kaanza kuangalia kile kifaranga kimoja. Na kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kuendelea kuomba, kuendelea kuunganisha familia. Lakini hekima pia, familia, watoto wote wanataka kupevuka akili ili msiwaziane mabaya, mbebane katika madhaifu na katika mambo ya baraka muendelee kushikamana. Bwana Yesu apewe sifa.
Hope Livingstone, Tumaini